Karibu Tanzania Institute of Project Management. Jina langu ni Francis Rugendo, ni afisa masoko wa Tanzania Institute of Project Management. Ni chuo ambacho kimesajiliwa na NACTE na kina usajili wa kudumu. Chuo hichi kimeanza miaka 8 sasa tangu kilipoanza mpaka sasa. Tunayo masomo mbalimbali na kozi mbalimbali tunayotoa ndani ya chuo chetu. Chuo kimebobea kwenye miradi, yani project management, lakini pia kimebobea kwenye monitoring and evaluation. Kozi tunazozitoa zimegawanyika katika makundi tofauti tofauti. Tunayo kozi ya certificate kwa wale ambao wamemaliza form 4, tunayo kozi ya diploma kwa wale ambao wamemaliza form 6 na wengine wale waliomaliza form 4, lakini pia tunayo programu ya postgraduate diploma kwa wale ambao wamemaliza degree, lakini pia tunayo certification professional program kwa wale ambao wako kwenye kazi moja kwa moja ya usimamizi wa miradi. Kwenye kozi ya certificate, mwombaji anatakiwa awe na D4. Kozi hiyo ni ya mwaka mmoja na tunafundisha masomo ya biashara pamoja na masomo ya usimamizi wa miradi. Hii inawalenga vijana ambao wanahitaji kwenda kupata ajira, lakini pia kujiajiri pindi wanapomaliza masomo hayo ya project na business management. Kwa programu ya pili ya diploma ni kozi ya miaka 2. Form 6 ambao wana pasi 3, wao watajiunga na programu hii kwa muda wa miaka 2, ambayo na yenyewe pia imebobea kwenye mambo ya business na project management. Tunawafundisha vijana hawa pia kujenga kujiamini kwenye masuala ya usimamizi wa miradi pamoja na biashara, lakini pia kuwa vijana wenye udadisi na wenye uthubutu katika masuala ya usimamizi wa miradi, lakini pia usimamizi wa biashara. Soko letu la sasa linahitaji vijana ambao wanahitaji sana kuwa na taaluma ambayo inaweza ikawafikirisha zaidi. Hivyo katika kozi ya project management na business level ya diploma tunawajenga vijana kujiamini zaidi na kwenda kujitatulia matatizo na changamoto ambazo ziko ndani ya miradi pamoja na biashara. Lakini pia chuo kimeenda mbele zaidi kwa wale ambao watakuwa wamemaliza degree kwenye vyuo mbalimbali wenye taaluma mbalimbali. Hapa tunazungumzia vijana ambao watakuwa wamesomea taaluma mbalimbali kwa ajili ya kutaka kujiendeleza kwenye masomo ya biashara, lakini kwenye masomo ya usimamizi wa miradi. Tunatoa kozi ya project management, lakini pia tunatoa kozi ya monitoring and evaluation kwa level ya postgraduate diploma. Yeyote ambaye atakuwa amequalify kumaliza degree kwenye chuo chochote kinachotambulika ambacho anahitaji kujiendeleza kwenye masomo ya usimamizi wa miradi au masomo ya ufuatiliaji na utathmini wa miradi, yani monitoring and evaluation, anayo nafasi ya kujiunga na chuo chetu na kupata nafasi ya kujifunza kwa undani zaidi masomo yanayohusu usimamizi wa miradi, yani project management, kwa muda wa mwaka mmoja. Masomo yetu ni ya jioni, yani evening classes, ambayo muda wake mara nyingi sana unaanza saa 11 mpaka saa 3 usiku. Masomo hayo ni ya mwaka mmoja ambayo yanafundishwa kwa mfumo wa module, yani mwanafunzi atakuwa darasani ndani ya wiki 3 akisoma masomo mfululizo, module 3 tofauti, lakini baada ya hapo ataruhusiwa kwenda kupumzika wiki 4 kwa ajili ya kujisomea na kujiandaa na kuelewa zaidi alichokufundishwa. Lakini baada ya wiki 4 ya mapumziko atalazimika kurudi shule tena kwa ajili ya kufanya mitihani ya module zile 3 alizozisoma, yani Jumatatu, Jumatano na Ijumaa anakuwa amemaliza mitihani na kumaliza zile module 3 alizokuwa amesoma, na baada hapo anaanza tena kusoma module nyingine. Na kwa program ya project management tunazo module zisizopungua 12 ambazo mwanafunzi anatakiwa awe amezisoma ndani ya muda wa masomo. Lakini pia kwenye monitoring evaluation mfumo ni huo huo, masomo hayapungui chini ya 12 ambao atasoma mfumo kama aliyosoma wa project management, lakini madarasa yanakuwa ni tofauti kwa sababu kuna madarasa ambayo yanahusu watu wa project management, lakini pia kuna madarasa yanayohusu watu wa monitoring and evaluation. Liko daraja jingine la professional program. Hii ni wale watu ambao tayari ni wasimamizi wa miradi, yani ni project managers kwenye miradi kwa muda usiopungua miaka 5 na kuendelea.
Hawa watalazimika kutokana na uzoefu wao katika miradi, wao wanalazimika kuingia kwenye program tunaita Project Management Professional, yani certification. Hii ni program maalum ambayo tunawaandaa wanafunzi ambao wanataka kuwa certified. Wao kuna program special tutakaokuwa tunawafundisha kwa muda wa wiki moja au mbili darasani. Baada ya hapo chuo kinakuwa, wao wanafunzi wanakuwa chini ya usimamizi wa chuo kwa muda wa miezi 3 na kuendelea, wanapokuwa wanajiandaa kwa ajili ya kutaka kufanya mtihani wa online, yani certification. Baada ya kumaliza na kuridhika na kufanya test mbalimbali na kujiona sasa wana qualify kufanya certification, basi chuo kinawaruhusu sasa kufanya registration ambayo inafanyika online kutoka PMI moja kwa moja Marekani na kufanya mtihani wa online wa certification. Ukiacha masomo hayo, pia chuo kinatoa kozi fupi. Kozi hizi zinatolewa kwa makampuni mbalimbali na zinatolewa kulingana na uhitaji wa kampuni pindi wanapokuwa wana uhitaji kwa ajili ya kutatua aidha changamoto au kutaka kuwaendeleza wafanyakazi wao. Chuo kinatoa programu hizo kwa kuwafuata kwenye organization zao na kutoa kozi hizo kulingana na uhitaji wa ofisi au kampuni au shirika au taasisi husika. Lakini pia tuna short course nyingine za monitoring evaluation zinafanywa kwa mfumo huo huo wa kuwafuata wahitaji na kujua changamoto na shida wanazozipata ndani ya utendaji wao wa kazi, na chuo zinaandaa program maalum zinazoendana na solution ya matatizo yao na kuondoa changamoto kwa kuwafundisha program ndani ya kampuni yao kulingana na uhitaji wao. Hizo ndizo kozi ambazo tunazitoa Tanzania Institute of Project Management, za long course na short courses. Hivyo tunawakaribisha wale wote ambao wanahitaji kujiunga na taaluma yetu ya project management pamoja na monitoring evaluation kwa level ya high level, tunawakaribisha. Lakini pia kwa wale vijana ambao wamemaliza form 4, wamemaliza certificate, wamemaliza form 6, wamemaliza degree, na wenyewe pia tunawakaribisha kujiunga na programu zetu tunazozitoa chuoni kwetu kwa level ya certificate in business and project management, kwa level ya diploma, certificate diploma in business and project management, lakini pia kwa wale wa high level kwa level ya postgraduate diploma in project management pamoja na monitoring and evaluation. Lakini pia tuko kwenye maandalizi ya kuandaa masters ya project management ambayo hivi punde tutaitangaza rasmi tukishirikiana na chuo cha University of Nelson Mandela ya Arusha kwa ajili ya kuanza kutoa masters ya project management. Hivyo tunawaalika wale wote ambao wanataka kujiunga na programu zetu waendelee kujiunga, lakini pia wawe tayari kwa ajili ya programu mpya ya masters itakayoanza hivi karibuni baada ya sisi kuitangaza. Tunawashukuru sana na tunawakaribisha sana kujiunga na kozi zetu. Siku zote project management ndiyo nguzo ya maisha. Karibuni sana, karibuni sana.